Kenya imepokea dozi 182,000 za AstraZeneca na kuongeza idadi ya mpango wake wa chanjo. Dozi hizo zilichangiwa na serikali ya Ufaransa kupitia mpango wa dunia wa COVAX. Dr. Willis Akhwale, mwenyekiti wa kikosi kazi cha taifa kinachoshughulikia chanjo, amesema serikali ya Kenya inaishukuru serikali ya Ufaransa kwa mchango wake huo ambao utasaidia mpango wa taifa wa kutoa chanjo ya COVID-19. Kati ya watu zaidi ya milioni 1 ambao wameshapata dozi ya kwanza, karibu nusu yao wameshachanjwa kikamilifu. Programu ya chanjo bado inawalenga wafanyakazi wa afya, wazee na wale wenye hali hatarishi za kiafya. Ethiopia imetoa mwito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuheshimu upatanishi unaosimamiwa na Umoja wa Afrika kuhusiana na bwawa lake kubwa na kusema kuwa shauri hilo haliangukii katika mamlaka yake, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje iliyotolewa Jumatano. Taarifa hiyo ilieleza kwamba hatua ya karibuni iliyofanywa na Sudan na Misri kupeleka suala la bwawa lake kwenye Baraza la Usalama na Amani la Umoja wa Mataifa kwa kutafuta ushawishi wa Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu halitafanya suala hilo kuwa la jumuiya ya kimataifa na kiusalama. Naibu Waziri Mkuu wa Ethiopia Demeke Mekonnen amesema kwamba vilevile hatua hiyo inaweka historia mbaya na kuondoa jukumu la upatanishi kutoka Umoja wa Afrika. Ethiopia siku za nyuma imeikosoa Sudan na Misri kwa kutafuta upatanishi wa shauri lake nje ya Umoja wa Afrika. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajia kukaa leo kujadili mgogoro wa bwawa la Ethiopia. Wafanyakazi waliopo katika jengo lililoanguka katika jimbo la Florida wamehamisha kazi yao kutoka kutafuta manusura na sasa wanajikita katika kutafuta maiti baada ya kukubaliana kuwa hakuna nafasi ya mtu yeyote kupona. Mabadiliko hayo ya leo yamekuja wiki mbili toka jengo hilo katika eneo la Surfside kuanguka majira ya saa 7:15 usiku wa Juni 24. Kaimu mkuu wa kikosi cha zimamoto katika eneo Ride Jadala amesema katika mkutano wa jana usiku kwamba kwa namna jengo lilivyodondoka kwa ghorofa kuangukiana, hakuna uwezekano wa watu kupona. Meya Daniela Levine amesema kwamba maiti 8 walipatikana Jumatano na kuongeza idadi ya vifo kufikia 54. Kati ya wote 33 kati ya hao wameshatambuliwa na watu 86 bado hawajahesabiwa. Na waziri mkuu wa Japan Yoshihide Suga ametangaza hali ya dharura katika jiji la Tokyo ambalo ni mwenyeji wa michezo ya Olympic, na hatua hiyo imewafanya waandaaji kufikiria kupiga marufuku watazamaji kuwepo uwanjani. Suga leo hii amesema kwamba hali ya dharura imeanza Jumatatu na itakwenda mpaka Agosti 22. Hii inamaanisha kwamba Olympic ambayo inaanza Julai 23 na kwenda mpaka Agosti 8 itafanyika ikiwa chini ya juhudi za dharura za kukabiliana na COVID-19. Suga amesema hali ya dharura ilikuwa inahitajika kuzuia kuongezeka kwa maambukizo ya COVID-19 kote nchini humo. Washauri wa afya kwa wiki kadhaa wamekuwa wakisisitiza kutoruhusiwa kwa watazamaji wa michezo ya Olimpiki kuwepo uwanjani kwa kuhofia maambukizo zaidi, jambo ambalo umma pia ulikuwa ukiunga mkono.